Zangu wana Kitole, hii miaka 5 ya pili mnanituma bungeni sio kwenda kujifunza, naenda kufanya kazi ninayoijua. Ninakwenda bungeni kuanzia siku ya kwanza tunaanza kuhangaika na kero za watu wa Kitole. Ndugu zangu wana Kitole, katika miaka 5 iliyopita liko jambo moja mimi na mheshimiwa diwani wenu limetusumbua sana, ni usumbufu wa barabara wakati wa masika. Kitole oye! Jambo hili tumekusudia kwenye hii miaka 5 inayokuja, tunataka barabara za Lupembe kuja Kitole ziweze kuwa imara wakati wa masika. Mnaangalia misitu yote hii, hii ni mali. Ili wafanyabiashara wasafirishe mbao, wanahitaji barabara bora. Tunaopaswa kupigania barabara hizo ni mimi mbunge na mheshimiwa diwani wenu. Makofi sana kwa. Nataka niwahakikishie wana Kitole, katika hilo muwe na imani. Tutafanya kazi usiku na mchana kuhakikisha kwamba serikali ya CCM inatenga bajeti kwa ajili ya barabara za watu wa Kitole na watu wa Ungalale. Mpango wa serikali ya awamu ya 6 ni kuukarabati vizuri mlima wa pale Mtongo. Sasa ndugu zangu, tunataka wa ukarabati usibomoke wakati wa masika. Najua inahitaji bajeti, lakini mimi mgombea wenu wa ubunge, kwa kuwa ninajua fedha inakopatikana, tutakwenda kusimamia jambo hili. Jambo la pili, wana Kitole, tumehangaika nalo sana nikiwa na diwani wenu. Mimi nimesomea kwenye zao la chai na wengi hapa mmekuwa kwa zao la chai. Tumehangaika na zao la chai, na niwaambie leo Kitole mnachuma chai kwa wiki mara mbili, si ndio?
Ndio.
Yule mwekezaji anayechukua chai kwa wiki mara mbili hakupatikana kirahisi. Mimi nilikwenda kumtafuta mbali sana kuja hapa Kitole, na ndio maana angalau leo mnapima chai kwa wiki mara mbili na hela mnalipwa. Uongo kweli jamani? Juzi Mheshimiwa Rais wetu, mgombea urais wa CCM, alikuwa pale Njombe. Nilimwambia tena kwamba wananchi wangu wa Lupembe wanalima chai, wanahitaji malipo yao waweze kupata. Waliokuwa na madeni ya nyuma kwa DL kule Ikanga wameanza kulipwa. Kitole oye! Kitole safi!
Safi.
Wameanza kulipwa. Na kile kiwanda pale Ikanga, juzi timu ilikuwa pale, wanaenda kukifufua. Wana Kitole, andaeni mashamba yenu. Serikali imeweka mpango mzuri wa kumsaidia yule mwekezaji pale Ikanga, kile kiwanda kifunguliwe. Ninachotoa wito kwa wana Kitole, mashamba yenu muende mkayafufue ili muanze kupata fedha kwenye zao letu la chai. Na mpango wa serikali, na mimi mbunge nilianza kuhangaikia tangu mwaka 2020. Tulihangaika sana kupandisha bei. Nilipokuwa naanza ubunge, bei ya chai ilikuwa shilingi 314, si mnakumbuka? Nikiwa mbunge wenu miaka 5, pamoja na soko la chai kutokuwa zuri, tulihangaika tukapandisha mpaka 366. Makofi mengi sana kwa serikali. Nitaendelea kulisimamia jambo hilo, na mimi mnanijua, inapokuja kusimamia haki za wananchi wangu huwa sicheki na mtu. Kitole oye!
Oye!
Kitole safi!
Safi!
Jambo lingine wana Kitole, Mheshimiwa Diwani amesema hapa, tunataka tuiunganishe Kitole na kule Madeke. Sawa sawa jamani. Nilishuka mpaka pale bondeni kwenye daraja, nikaona ule mto pale, kuna mabonde mazuri sana kule chini. Sawa sawa jamani. Tumeanza kuhangaika serikalini tupate fedha, tujenge daraja, tufungue ile barabara kule Kitole iende kule Madeke, kule bondeni Makailole. Kwa ndugu zangu wana Kitole, wajibu mlionao kama wananchi hivi sasa kwenda kupiga kura, sio mnakwenda kumsaidia Swalle au kumsaidia Javani au kumsaidia Samia. Unapokwenda kupiga kura, unakwenda kuamua kuhusu maendeleo yako.
Kitole safi. Kwa tarehe 29 mwezi wa 10, hiyo siku usisahau, zoezi la kupiga kura haizidi dakika 5. Sasa wana Kitole, dakika 5 tu, nenda kituo cha kupigia kura, kaangalie nembo ya CCM iko wapi, Dr. Samia yuko wapi, mpe tiki ya kwanza. Mtafute mbunge wako wa jimbo la Lupembe, nembo ya CCM iko wapi, Swalle yuko wapi, weka tiki pale. Mtafute diwani wa kata ya Ukalawa, nembo ya CCM Ngumbuke yuko wapi, piga tiki pale. Mnaosema mtapigia CCM makofi juu nione wana Kitole. Kitole safi. Hiyo mikono imeashiria mmenielewa. Lipo jambo la umeme kwenye ilani ya CCM imesemwa vizuri sana kwamba vitongoji vyote vilivyobaki wana Kitole ifikapo 2027 vitakuwa na umeme vyote. Makofi kwa serikali ya CCM. Lakini pia serikali ya CCM inaendelea kuweka mpango kwa ajili ya maji. Lengo ni kwamba kila kijiji kiwe na maji ya uhakika. Na wana Kitole, tukiwa na diwani wenu tumekubaliana kama mnajenga vyoo bora, tunajenga zahanati, tunajenga shule na vyoo, tunahitaji maji ya uhakika, si ndio jamani? Hilo tumekubaliana. Mimi na mgombea udiwani na wagombea udiwani wote walioko hapa. Katika ajenda tutakwenda kuisimamia serikalini ni kuhakikisha maji Kitole yanakuwa ya uhakika. Haya mambo yote wananchi wa Kitole yanapatikana, na muwe na imani, kwa sababu diwani amewaambia hapa, kati ya mwezi wa 7 na wa 8 hapa Ukalawa mmepokea zaidi ya milioni 200. Mjipigie makofi mengi sana. Zimekuja fedha kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya 2 in 1 kituo cha afya, si ndio? Milioni 80 inaingia kwenye bweni pale Mlunga, si ndio? Milioni 20 inakuja kwenye shule ya msingi Kitole. Hapo vipi? Hakuna sababu ya kuwa na mashaka na Chama cha Mapinduzi. Na niwaambie wana Kitole, Dr. Samia Suluhu Hassan, rais wa awamu ya 6, ni mama mwenye upendo sana kwa watu wa Kitole. Mimi mbunge wenu, kila nilichomuomba Mama Samia Suluhu Hassan hajawahi kuacha kutupatia. Tumpigie makofi mengi sana. Juzi mlimsikia pale Njombe aliposema Swalle, umeomba wananchi wa Lupembe walipwe madeni. Siku ya pili watu wakaanza kulipwa hela zao. Dr. Samia alikuja mwaka jana akaniahidi wataanza kujenga lami ya kuja Lupembe. Nataka niwaambie mwaka huu tenda imetangazwa, kilomita za kwanza 42 inaanzia Kibena mpaka Avanga. Makofi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Tuna mashaka gani na Chama cha Mapinduzi? Kwa ndugu zangu wana Kitole, ninachowaomba tutembee kifua mbele. Zile kero za hapa Kitole najua ziko nyingi, lakini hatuwezi kumaliza zote kwa siku moja. Uongo kweli jamani? Hakuna dunia inamaliza matatizo. Ninachowaahidi wana Kitole, changamoto zile muhimu, kero zile muhimu, kwa hii miaka 5 tuna mpango wa kwenda kushughulikia. Wana Kitole, muendelee kuwa na maisha mazuri, muendelee kufurahi. Sasa ndugu zangu wana Kitole.
Kabisa ambayo tulianza nao, Mheshimiwa mbunge mwenyewe unajua, na rais wetu alipotuona sisi vijana wake na kumuomba, tulianza na barabara. Barabara zetu miaka toka 2020 kushuka kule chini zilikuwa zina changamoto nyingi, ndugu zangu. Uongo kweli? Uongo kweli? Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia mbunge wetu tulipata fedha nyingi zilitengeneza mtandao wa barabara kwenye eneo letu la kata ya Ukalawa, na mimi diwani wenu nilisimamia kwa nguvu zote. Muliona nilivyokuwa napambana na watu wale wa kandarasi. Mliona mkuona? Barabara ilitengenezwa haikutengenezwa? Ukiiona hii barabara Mheshimiwa mbunge, lakini tumeitengeneza mwaka jana, lakini tuliisimamia kwa nguvu zote na fedha za serikali tuliona zilitumika vizuri, na ndio maana mpaka leo tunatembelea barabara. Hata kama kuna changamoto zinazotukuta, changamoto zile ni za hali ya Mungu mwenyewe, kwamba Mungu ametupa baraka ya mvua, mamiporomoka yameporomoka, lakini barabara chini bado nzima. Uongo ndugu zangu? Hilo hatuwezi kulifanya nini?
Kulikwepa. Sawa ndugu zangu, lakini kwa sababu binadamu lazima tuendelee kufikiri nini kifanyike pale, na mheshimiwa mbunge atakuja kueleza baadaye. Lakini jambo la pili, kutoka kwenye barabara tumekwenda kwenye miundombinu ya nishati, kwenye umeme. Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais wetu, ulipoenda ukazungumza na rais huko na ukapata fedha, ukapata miradi, ukasema sasa kata ya Ukalawa pia nitapeleka miradi. Imekuja ijaja? Umeme haupo, upo?
Upo.
Na sasa Mheshimiwa Rais alikuja juzi pale Njombe, alituahidi na aliiweka kwenye ilani yetu ya Chama cha Mapinduzi, anaizungumzia kwamba mkitupa ridhaa tena ya miaka 5 tutahakikisha vitongoji vyote vya Tanzania hapa vitapata umeme, vikiwemo vitongoji vya kata Ukalawa na hapa kijiji cha Ukalawa. Na nikuelekeza Mheshimiwa mbunge, hapa mimi kilichobaki vitongoji ni vitatu tu ambavyo havijaingia kwenye mpango, lakini vitongoji vingine vyote vipo vitongoji 11, lakini vitongoji vingine vyote vimeingia kwenye mpango. Jamani, tumetekeleza hatujatekeleza? Tumetekeleza hatujatekeleza? Na hata hivyo vitongoji vingine Mheshimiwa mbunge, mpaka saa hizi kandarasi ipo kazini. Vitongoji vinavyofuata vitatu ambavyo walisema watatangaza tena sio muda mrefu vitaanza kupelekewa ni umeme. Naendelea kuhangaika na tunaendelea kuomba tena tuhangaikie hivyo vitongoji vitatu na baadaye tuende kujaziliza maeneo yale ambayo hawajapata umeme. Hiyo ni kazi nzuri ambayo ameifanya mbunge wetu, rais wetu pamoja na mimi mheshimiwa diwani. Hapo vipi? Hapo vipi? Jifanye kama unatabasamu hivi rafiki yangu. Nimeona mtoto mmoja pale ametabasamu. Wewe mtoto mzuri sana. Sasa tumuondoke kwenye nishati ya umeme huko, twende kwenye miundombinu ya afya. Jamani, kwenye afya tunazungumza kitu? Mbona mshangilie na kushangilia? Niona kama mkono inanyanyuka hivi. Mnyonge mnyongeni haki yake. Mnyonge mnyongeni haki yake. Kwenye swala la afya, ukienda zahanati ya kule Kitole, nilikuwa sasa hivi kule Kitole ina madawa ya kutosha. Kitole ilikuwa ina akiba ya madawa mpaka imepeleka zahanati zingine. Lakini Kitole ilikuwa madaktari, palikuwa madaktari mmoja wawili. Sasa hivi ameongezeka daktari mwingine yupo pale. Hata kama mwingine ameondoka, lakini serikali imetuletea daktari mwingine pale. Tena wa kike, yuko vizuri, yupo pale. Lakini pia hapa Ukalawa tulikuwa tuna zahanati, tukabadili zahanati kuwa kituo cha afya. Kituo cha afya kipo hakipo? Kinafanya kazi hakifanyi kazi? Kizuri au sio kizuri?